Tusome na Maombolezo ile 4:14 ambayo ni msingi wa mafundisho haya. Leo nitaanzia hapo, lakini ambao kuwepo jana naweza nikakudokeza kidogo. Maombolezo 4:14. Hutangatanga njiani kama vipofu, wametiwa unajisi kwa damu, hata ikawa watu wasiweze kuyagusa mavazi yao. Watu waliwapigia kelele, ondokeni uchafu, ondokeni, ondokeni, msiguse. Walipokimbia na kutangatanga, watu walisema, kati ya mataifa hawatakaa hapa tena. Watu wakasema hawatakaa hapa tena. Nilianza na kusema kimsingi hakuna mtu mwenye damu yake yeye mwenyewe. Kila mtu anatembea na damu ya mtu au damu za watu, kwa sababu kimsingi mtoto anazaliwa kupitia damu ya baba yake na mama yake. Yaani damu za watu wawili zinaungana zinatengeneza mtoto. Ndio maana mtoto anapozaliwa lazima afanane na baba yake na mama yake, kwa sababu ni damu mbili ambazo ndizo ambazo zimetengeneza mtoto. Kwa hiyo mtoto hawezi akafanana na jirani. Haleluya. Na nikasema na wakati mwingine unaweza ukazaa mtoto akafanana na shangazi yake. Unaweza ukazaa mtoto akafanana na mjomba wake. Sio baba au baba kwa sehemu fulani, lakini akachangia kwa sehemu kubwa mjomba wake. Vitu vingine vingine akatoa labda kwa baba au kwa mama, lakini kwa sehemu kubwa ukimwangalia tu, yani mjomba wake tupu. Kwa nini? Kwa sababu damu ya mjomba wake ndiyo damu ya mama yake. Haleluya. Damu ya mjomba wake ndiyo damu ya mama yake. Kwa hiyo ana uwezo akafanana na mjomba wake, asifanane na jirani, kwa sababu damu ya kwangu ndiyo damu alionayo mdogo wangu wa kike, ndiyo damu alionayo dada yangu, ndiyo damu alionayo kaka yangu, ndiyo damu alionayo baba yangu, ndiyo damu alionayo mama yangu. Kwa hiyo viungo vyangu na mwili wangu lazima utaumbwa sawasawa na watu wa asili ya kwetu. Haleluya. Sasa kwa sababu hakuna mtu mwenye damu yake mwenyewe, kila mtu ana damu ya mtu au watu. Haleluya. Haleluya. Sasa Maombolezo hii 4:14 inasema hutangatanga njiani kama vipofu. Hutangatanga njiani kama vipofu, wametiwa unajisi kwa damu. Maana yake iko damu ambayo ni najisi, na ikiingia ndani ya mtu inainajisi damu ya mtu ambayo haikuwa najisi. Haleluya. Haleluya. Kuna watu huwa wanasema fulani ana damu mbaya. Sio yeye mbaya, ana damu mbaya. Sawa? Yaani mambo ya damu damu huwa kuna namna yananenwa kwa staili tofauti tofauti. Kuna damu ya magonjwa, kuna damu ya matatizo, kuna damu mbaya. Na watu walioendelea kabla hawajaoana huwa wanaenda kupima damu zao kama zinaendana. Sawa? Ndio, kama zinaendana. Wakikuta haziendani hawaoani, kwa sababu watu wanapooana ambao damu haziendani, kimsingi atazaliwa mtoto mwenye matatizo matatizo kitaalamu, mwenye matatizo matatizo, magonjwa magonjwa, udhaifu udhaifu, hivyo, kwa sababu damu ya huyu na huyu zilikuwa haziendani. Ukienda hospitali unaweza ukasikia habari ya watu wanahitaji damu. Sasa mtu anapohitaji damu au amepungukiwa damu kwa namna yoyote ile, wanapohitaji kumuongeza damu, wanatafuta damu inayofanana na ya kwake. Ndio ile unayosikia inaitwa group A, group O. Sawa?
Hawawezi wakakupa damu ambayo haiendani na damu yako, kwa sababu watasababisha matatizo. Sawa? Sasa kitaalamu watu walioendelea hawaoani tu kama watu wa kawaida wanavyooana. Hapana, wanaenda kupima kwanza ili waone damu zao zina match, zina share. Wakiona hapana, haijalishi wanapendana kiasi gani, damu zetu zitatengeneza mtoto ambaye atatutesa. Wanaishia hapo. Ndio maana ukienda hospitali mtu haongezwi damu yoyote, lakini anatafutwa mtu ambaye ana damu ambayo ina match na ya kwake. Unanielewa mtu wa Mungu? Sasa hiyo ni hali ya utaalamu. Biblia inatuambia hutangatanga njiani huku na kule kama vipofu. Lakini kinachofanya watangatange, Biblia imesema wametiwa unajisi kwa damu. Yaani damu alionayo sijui aliokota wapi, yakini ni damu ya baba yake. Inapoingia kwake, kama ni damu ya aina hiyo, inatengeneza mtu wa aina hiyo mwenye tabia ya aina hiyo. Haleluya. Nimekwambia kuna damu ya kukataliwa. Angalia hawa watu wamefika kwenye mji, wanaambiwa ondokeni. Yaani watu wamewaona tu watu hawataki. Ondokeni. Wanataka kugusa vya kugusa, wanasema msiguse. Na wao hawataki hata kugusa mavazi yao. Kwa nini? Wana damu najisi. Kwa hiyo wanakataliwa, wanafukuzwa. Na hapa mwishoni anasema walipokimbia na kutangatanga, watu walisema kati ya mataifa hawatakaa hapa tena. Sawa? Kila mahali wanapoonekana wanafukuzwa. Kila mahali wanapoonekana hawahitajiki. Kila mahali wanapoonekana hawahitajiki. Hawajui vita inatoka wapi, kumbe vita iko ndani yao. Kumbe wana shida ya damu. Biblia inasema kwa sababu wametiwa unajisi wa damu. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa nimejaribu kukupa picha kwenye science. Tumesoma hii Zaburi ya 58. Inasema hivi. Zaburi ya 58 inasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni. Tangu tumboni. Haleluya. Hebu sema tangu tumboni. Sasa mtoto hawezi akakaa ndani ya mama au ya tumbo la mama ya mtu kama damu ya mtu haijahusika. Damu ndio inayotengeneza mtu, nimekwambia. Ndio maana mwenye mtoto au mwenye ujauzito akikataa, wanaweza wakajua kwa kupima damu yake na damu ya mtoto. Na hata kama akisingiziwa, majawabu yapo ni damu. Haleluya. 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 Sasa hawa wamejitenga tangu tumboni. Sasa kama walitengwa au wamejitenga tangu tumboni, wakizaliwa ni watu wa kujitenga jitenga tu, kwa sababu damu zao sawa ndizo zenye hiyo shida. Damu zao ndizo zenye hilo tatizo. Tukasoma jana kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 16. Biblia inasema, au hamjui kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Nikasema hivi jana, Biblia inasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja. It means damu ya kahaba imeshaingia ndani ya damu ya huyu. Unanielewa? Kwa hiyo huyu naye ana damu ya yule. Huyu naye hana tofauti na kahaba, kwa sababu wameshachanga damu, wameshashare damu, damu zao zimeshachanganyikana. Maana yake huyu tayari ameshanajisiwa na yule mtu. Nikatoa mfano jana, nikasema aidha mtu ametembea na wanaume 6, 7, 8, na kila mwanaume alikuwa ana damu yake ya tofauti.
Ametembea na wanawake 6, 7, 8, na kila mwanamke alikuwa na damu yake tofauti. Maana yake huyu mtu ana damu za watu 6 ndani yake. Ana damu za wanaume 6 au ana damu za wanawake 6 au 10, basi ana damu za watu 10. Sasa damu ya kila mmoja ilikuwa ina nini? Huenda damu ya yule ilikuwa ya kukataliwa, damu ya yule ilikuwa ya magonjwa, damu ya yule ilikuwa ya mateso, damu ya yule ilikuwa ya hivyo, damu ya yule ilikuwa ya hivyo, damu ya yule ikawa ya umasikini, damu ya yule ikawa ya kutangatanga, damu ya yule, maanake hizo zote ziko ndani yake. Maisha ya huyu huwezi ukayakuta yana neema na furaha na amani na maendeleo. Haleluya, haleluya. Kuna damu za kukataliwa, yaani kukataliwa kwa mtu akutengenezwi na kitu chochote isipokuwa damu ya mtu. Kama nilivyokuambia, mtu amezaliwa na baba yake ambaye alikuwa anaenda sana kwa waganga wa kienyeji, yaani damu yake imefanyiwa uganga sana, imechanjwa chale sana, ndio ikazaa huyu. Maana yake huyu ana chembechembe za uganga ndani yake, ana chembechembe za uchawi ndani yake, kwa sababu ile damu iliyokuwa inafanyiwa uchawi na uganga ndio iliyozaa huyu mtoto. Anakuwaje salama? Ndio maana kuna mambo, kuna vitu havituachi. Uwe umeokoka, uwe Mkristo, uwe wa kawaida, kuna vitu havikuachi kama havijashughulikiwa, kwa sababu viko katika damu, na tabia yoyote inayotoka katika damu haiondoki kirahisi kirahisi, haiondoki. Ndio maana asili, matendo yoyote ya asili yanatembea katika damu. Sawa? Ni kabila ipi ukimchokoza tu lazima ajinyonge? Yaani wao kujinyonga simple. Wahehe, ukichokoza Muhehe ndugu yangu ni kujinyonga tu. Haleluya. Haleluya. Kabisa. Kwa sababu kule kujinyonga kuko ndani ya damu. Ukiishi na Mchaga uwe na hela, uwe mbaya, uwe una shepu namba 10, namba 300, namba 400, una hela, haina shida. Ukichokoza Meru atakuja kufyeka fyeka migomba yako na akachoma moto nyumba yote. Ndio ninakwambia, wale wa misionari walipofika Arusha, walipopandisha mlima Meru, walichomwa moto na makanisa yalichomwa moto. Yaani wao damu yao ndio iko hivyo. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna mahali nataka nikufikishe leo, kama Mungu atanisaidia tufike. Then leo tuanze kushughulikia. Haleluya. Ukichukua Masai leo, mtoto wa Kimasai, uende ukamlelea Ulaya. Sawa? Yaani asilelewe kabisa katika tabia na kanuni na asili ya Kimasai. Akalelewe na wazungu Ulaya. Akikuwa vituko vya Kimasai utakutana navyo Ulaya. Kwa sababu hiyo damu ni ya Masai. Unanielewa? Hiyo damu ni ya Masai, hiyo sio ya kizungu. Huko huko vituko vya Kimasai vitaanzia huko, kwa sababu damu ndio inayotengeneza tabia na maisha na huruka na kila kitu. Haleluya. Haleluya. Nasikiaga Wanyakyusa wa Kyela ni viburi, hivi ni kweli? Haleluya. Yaani hata azaliwe alelewe mahali popote pale, kistaarabu kabisa utamkuta tu ni jeuri, hamna mchezo. Kwa sababu ni damu ya ujeuri. Ana damu ambayo ndiyo imebeba hicho. Aliyemzaa, aliyemtungisha mimba ndio mwenyewe damu ambayo imezaa huyo. Kwa hiyo damu lazima itamuopaleti, ndio inayomuopaleti. Haleluya. Mimi nikwambie hivi, akizaliwa mzungu na Mwafrika, wakizaa mtoto anakuwa pande zote zote. Hawi pande ya mzungu, hawi Pande ya Mwafrika anakuwa katikati, wanaita chotara. Ukimwona sio mzungu, sio mzungu, sio Mwafrika, sio Mwafrika, yuko katikati, kwa sababu damu ya mzungu na ya Mwafrika imetengeneza huyu. Kwa hiyo yuko Afrika, yupo uzunguni, yupo. Na damu na ngozi yake utaiona iko tofauti na ngozi ya mzungu halisia.
Amina.
Yuko tofauti kwa sababu ya ile damu. Nikakwambia mtoto wako hawezi akafanana na jirani yake, haiwezekani, kwa sababu ya damu. Yesu asifiwe sana. Sasa ninapotaka nikufikishe leo, kwa nini kwenye mambo ya ibada za kuzimu, nikisema za kuzimu tunajumuisha zote, uganga, uchawi, matambiko yale, ile miungu ya tamaduni na kabila mbalimbali. Kwa nini huwa damu zinahusika? Biblia inasema damu ndiyo uhai wa mwanadamu. So that mganga anapohitaji damu yako, anahitaji uhai wako, ashikamanishe na damu ya kipepo.
Amina.
Yaani sikiliza, unapopeleka kuku kwa mganga wa kienyeji, inayohitajika ni damu ya kuku iwakilishe damu yako. Alafu sasa ile damu anayekunywa ni pepo. Unapochanjwa chale, ni damu yako inachukuliwa, inawekwa kwenye madhabahu, yale mapepo yanakunywa damu yako. Unaishi huku, lakini uko kwenye tumbo la pepo pia. Kama pepo lilikunywa damu ya mtu na uhai uko katika damu, maana yake mtu anaweza akaishi hapa na mahali pengine akawepo.
Amina.
Maana damu yako uko nayo hapa, ingine uliacha kwa mganga wa kienyeji. Sasa mganga wa kienyeji akikuhitaji kwa namna yoyote ile, uko pale. Yaani kuna damu yako pale inaishi bado, inakuwakilisha wewe. Kwa hiyo unaweza ukaokoka vizuri, ukampenda Mungu vizuri, ukawa Mkristo mzuri. Kwenye mambo mengine yote ya kiimani, taratibu za ulimwengu wa roho chafu unahusika, kwa sababu kuna mahali unaishi.
Amina.
Haleluya, haleluya. Nikakwambia kwa nini kazi mojawapo aliyoifanya Yesu ni kumwaga damu yake. Biblia inasema iwe fidia.
Amina.
Yaani kuna madeni ya damu watu wanadaiwa. Sasa lazima iwe ije damu isiyo na mawaa, isiyo na dhambi, isiyo na takataka. Ndio maana Yesu hakuzaliwa na damu ya mwanadamu.
Amina.
Kwa nini? Hakuna mwanadamu msafi. Hakuna mwanadamu aliyekuwa msafi. Hayupo. Mariamu anaambiwa, Bwana utazaa mtoto ataitwa Yesu. Yeye ndio atakayewakomboa watu na dhambi zao. Mariamu anamuuliza, yatawezekanaje? Anamwambia, utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake ulimwengu wa roho wanaweza wakaweka kitu ndani ya mtu pasipo yeye kujijua. Haleluya. Na ndio maana lile pepo lililowekwa ndani yako hata ulikuwa hujui liliingiaje, lakini limekaa, linaishi, limetulia, lina operate kila kitu. Liliingiaje hujui. Ndio maana Mariamu akaambiwa utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake ulimwengu wa roho unaweza ukaweka kitu ndani yako kikakua. Kwa nini sasa Yesu akuzaliwa na damu ya mtu? Kwa sababu damu iliyokuwa inatakiwa ni damu Biblia inaita isiyo na mawaa, isiyo na dhambi, isiyo na uovu, isiyo na hila, isiyo na takataka. Imeandikwa, ninyi fahamuni ya kuwa tulikombolewa kwa damu, wala si kwa fedha, wala si kwa kitu chochote kile, kwa damu isiyo na mawaa, isiyo na dhambi, isiyo na shida ya Kristo, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kutoka kwa baba zenu.
Amina.
Haleluya, haleluya. Ilihitajika damu ya Yesu kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa na damu salama. Damu zote zilizofanyishwa maagano, matambiko, matakataka ya kila aina. Sasa ilihitajika damu isiyo na hivyo ili ije ikomboe damu za watu. Ndiyo kisa cha damu ya Yesu kumwagwa msalabani. Haleluya. Na Biblia inasema damu yake. Kwa nini? Kuna damu zinatakiwa zikombolewe, inahitajika damu. Dawa ya moto ni moto na dawa ya damu ni damu. Damu iliyoharibiwa lazima ije damu iliyo safi.
Ije ikomboe damu iliyoharibiwa. Huwezi ukaamini, tunaishi na watu ndani mwetu lakini hatujui. Kwa nini? Kwa sababu ya damu zao ziko ndani.
Amina.
Yaani ulinajisiwa na yule, ukanajisiwa na yule, ukanajisiwa na yule. Kila uliyetembea naye alikuwa na damu yake ametoka nayo kwenye ukoo wao. Damu ya mikosi, damu ya kutokuolewa, damu ya kufarakana, damu ya kuachana. Ndio maana unaweza ukaona ndoa nyingi hazidumu, hazikai, ni vurugu, wanaachana. Niambie, ukizaa mtoto wako, yeye akiolewa au akioa, ndoa yake itadumu? Kama ya kwako imevunjika, yake inaanzaje kudumu?
Amina.
Haleluya, haleluya. Kuna damu ya kuachwa. Kuna watu wanachumbiwa wanaachwa, wanachumbiwa wanaachwa. Yaani watu wanapeleka hela na anakuambia hiyo hela kaaga nayo. Mimi nimeshakutana na watu hao wengi. Kuna dada mmoja aliniambia, ni wanaume wanne, akaniambia sasa huyu watano ninaomba maombi yako mtumishi kabisa. Alafu hawagombani, anakata tu kamba. Yaani ni kuku ambaye anakata kamba. Ulimfunga hapo, Krismasi imekaribia, hayupo. Unakuta kuna kamba peke yake. Kuku mbona hatujagombana chochote? Unaona? Kaondokaje? Haleluya. Sio kwamba kakata kamba alikuwa hai, hakuna. Vyakula vyote umemwekea viko pale na akakata kamba. Yaani damu yako ni damu ya kukataliwa. Mungu asifiwe sana. Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Yaani kuna mahali shetani ametukamata kwenye pointi namba moja ambayo anajua ni sawa wamenikataa, ni sawa wanampenda Mungu, ni sawa wamemtumikia Mungu, lakini hapa tutakutana nao. Lakini katika hili bado nitamtumia, lakini katika hili nitahakikisha asonge mbele, lakini katika hili maisha yake hapa hayatoki.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kuimarisha imani yako ndani ya damu ya Yesu ni kutaka ukombozi wa damu yako. Nilikushuhudia jana kwamba babu ya mimi, sura yangu nimefanana na baba yangu. Sawa? Nywele nimefanana na babu yangu. Babu yangu kihistoria ndiye aliyekuwa ananichanja chale za kutosha, mwanga. Unaona? Nina damu yake. Niko na damu yake. Manake ndani ya damu yangu kulikuwa na chembe chembe ya miungu aliyokuwa nayo babu. Hawezi akanichanja mimi chale akati yeye hakuchanjwa chale. Haiwezekani.
Amina.
Haleluya. Ndio anachukuaje damu yangu wakati ya kwake haikuchukuliwa? Manake utaratibu wa ukoo wake ni damu zinahusika katika madhabahu.
Amina.
Sawa? Ndio maana kila anayezaliwa na damu yake anatakiwa amuingize kwenye ule utaratibu na ule mfumo.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Tumetoka kwenye damu za watu wengi. Kuna babu yako usiyomjua, nina babu yangu nisiyemjua, na yeye hanijui, lakini damu yake ndiyo iliyoniumba mimi, ndio iliyonitengeneza mimi, ndio iliyonishape mimi. Alikuwaje sijui, lakini natembea na damu yake. Tumekutana na watu wengi kipindi hatumjui Bwana, wamenajisi damu visivyo kawaida. Tunatembea na matakataka yao, tunatembea na kukataliwa kwao, tunatembea na magonjwa yao, tunatembea na balaa zao, tunatembea na mikosi yao, tunatembea na mateso yao, tunatembea na matakataka yao ya kila aina yanaishi.
Amina.
Haleluya. Hawa wamenajisiwa kwa sababu ya damu. Hujawahi kusikia damu yenye unajisi? Jana nilikwambia hivi, yule mwanamke aliyokuwa anatoka na damu miaka 12, Kipindi kile mwanamke akiwa kwenye siku zake anatengwa. Sasa yule alikuwa ana hilo tatizo, alitengwa moja kwa moja. Miaka 12 akai na watu, miaka 12 yeye yuko kwenye kachumba tu kwenye eneo lake, kama vyakula ndo anasukumiziwa, hakuna mtu anayetaka kujinajisi. Sawa? Miaka 12 yuko peke yake ametengwa kwa sababu ana damu najisi ambayo mtu yoyote akiingia akitaka akimgusa. Haleluya. Biblia inasema yule mwanamke akaanza kuogopa. Maana Yesu akaanza kuuliza nani kamgusa? Kwa nini? Kuna nguvu zilimtoka Yesu zikaenda kuponya ile damu ya yule mama. Haleluya. Biblia inasema alipomgusa tu chemchemi ya damu yake ikakata saa hiyo. Ilipokata Yesu akajua zimemtoka nguvu, zimeponya mtu. Yesu alipomuona akamwambia, enenda kwa amani, imani yako imekuponya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mimi sijui mtu nani wapi aliokota unajisi wapi kwenye damu yake. Mimi sijui ulitembea na jini kwenye ndoto. Mimi sijui ulitembea na mtu wa jinsi gani akanajisi damu yako, lakini unajiona kana kwamba uko salama, lakini hauko salama. Mimi sijui ni wangapi wamekuacha. Mimi sijui ni ndoa ya nani imeachika. Mimi sijui ni nani akuhitaji wapi. Mimi sijui kama kuna mahali ulienda ukafukuzwa. Mimi sijui kuna mahali ulienda huhitajiki. Lakini nataka nikwambie, iko damu ya Yesu ilimwagwa kwa ajili ya kuja leo kugusa damu yako ili kuondoa hiyo laana ambayo iko kwenye damu yako, ambayo uliokota kipindi kile ambapo ulikuwa humjui Mungu, humjui Bwana. Tamaa zako zilikuwa zinakupeleka mahali popote. Ulikuwa unaongozwa na kupenda kwako, ulikuwa unaongozwa na imani ya mashetani. Ulifikiri kuchanjwa chale kwa mganga ni kuponywa, kumbe ni damu yako inahitajika ifanye agano na damu za mashetani ili kwamba uishi popote unapoenda kuishi, lakini pia uwe ndani ya jini, uwe ndani ya pepo. Nataka nikwambie iko damu ya Yesu ambayo inaweza ikaifuata damu yako mahali popote, kwenye tukio lolote lilipofanyika, damu yako ikanajisiwa, pepo likaishi ndani yako kupitia ile damu, na damu yako ikaishi ndani ya pepo lolote. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Wakati mwingine tunatembea na matakataka kwenye damu zetu bila kujua. Jana nilikwambia hivi, ukimwi wenyewe wanatafuta dawa yake. Malaria kuna dawa yake. Damu ikiwa na ukimwi na malaria kuna dawa zake. Wanatafuta dawa. Lakini hakuna dawa hospitali ya kuondoa laana, ya kuondoa balaa, ya kuondoa mkosi, ya kuondoa kukataliwa, isipokuwa damu ya Yesu katika madhabahu ya Bwana peke yake. Haleluya watu wa Mungu. Hakuna hospitali inayoondoa balaa, haipo. Hakuna hospitali inayoondoa kukataliwa, haipo. Hakuna hospitali inayoondoa majanga, haipo. Hakuna hospitali inayoondoa laana, haipo. Ni damu ya Yesu peke yake. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Nataka nikwambie kile kipindi cha kukataliwa na kuishi na damu usiyoijua, na kuishi na damu usiyojua imetoka wapi. Unajua tu ni baba yangu huyu, ni mama yangu huyu, waliishi na nini hujui. Damu yao ndio iliyokutengeneza wewe hujui. Umepokea nini kutoka kwenye damu yao hujui. Kinaishi kitu gani kwenye damu yako hujui. Je, ndicho kinachosababisha hayo ambayo unapitia hujui. Haleluya. Ni saa ya kuiruhusu damu ya Yesu itembee kwenye damu ya kila mmoja. Ni saa ya kuruhusu damu ya Yesu iguse damu ya kila mmoja. Ni saa ya kuruhusu damu ya Yesu iende kwenye kila tukio la damu. Ilipomwagwa damu, ilipomwagwa damu, damu ya ndugu yako inapolia mahali popote, inapodai visasi kwa ndugu, ndio maana vile vifo vya kufanana vinatokea, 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 kwa sababu kuna damu ndugu yako alimuua mwenzako, na ile damu inadai visasi, na ile damu inadai malipizi. Kama mimi nilikufa namna hii, kwa nini ndugu zangu wanaendelea kuishi? Ndio maana wakati mwingine mnafia kwenye kisima kile kile au kwenye matukio ya maji, na watu wanasema baba yangu naye alifariki kwenye maji, mama yangu naye alitumbukiaga kwenye kisima, na ni nani naye alitumbukiaga. Yaani sisi hiki ndio kifo ambacho ndugu zetu wao wanakufa. Yaani sisi tunakufaga kifo hichi. Nataka nikwambie ni damu imesimama mahali fulani inadai watu wote wawe wa jinsi hiyo. Kuna damu imesimama mahali fulani inataka watu wa ukoo huo wote wawe maskini. Nataka nikwambie hivi, ndio maana Yamkini kwenye ukoo wenu hakuna mtu mwenye historia ya utajiri, ndio wewe unajikongoja kwa sababu una Yesu. Umewahi kupeleleza nini kilipelekea hayo? Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Aliyezini na kahaba ameunganishwa ni mwili mmoja na kahaba. Hivi hakuna mtu ambaye mume wake mlevi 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 hapa? Yaani wale wanawake wanaowahudumia baa wale ni wa kila mtu. Kama alitoka naye huko akaja kutoka na wewe tena huku, damu ya kahaba iko ndani yako. Mimi nakwambia kweli, yeye kaokota kule na yeye kaja akakupa na wewe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Tunaishi na damu za watu hatujui. Kuna siku hizi wanasema unajua bwana, lazima uwe na mchepuko bwana. Wengine wanaita alisababu. Sema huyu jamaa alisababu huyu, ujue anatoka, yani anatoka. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Haleluya. Wakati mwingine kuna vitu vinaingia kwenye maisha yetu pasipo sisi kujijua. Tunaletewa aidha na mke, aidha na mume. Unaletewa ndani bila wewe kujijua. Kimo. Hebu sema Bwana Yesu, sijui damu yangu ilitoka kwenye damu ya mtu wa namna gani, lakini ninalojua ni moja tu, iko damu ya Yesu inayotakasa, iko damu ya Yesu inayoosha damu, iko damu ya Yesu inayosafisha damu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, naomba neema, naomba neema, naomba rehema, naomba msamaha juu ya damu yangu, juu ya damu yangu, mahali popote nilipookota damu hii, mahali popote nilipoungana na kushikamana na mtu yoyote ile, nikapata damu yenye unajisi, damu yangu ikanajisiwa na mtu yoyote yule, na damu yoyote ile, nilipoenda kwa mganga, nilipoenda kwa mchawi, waliponichanja chale usiku, mahali popote pale, kwenye ibada za mila niliposhiriki kwa namna yoyote ile, damu yangu ikahitajika, nami nikawa radhi kutoa damu yangu, wakachukua damu yangu wakaifanyia uganga. E Bwana Yesu, damu yangu si salama, damu yangu si salama, damu yangu si salama, damu yangu si salama. Nami ninahitaji jioni ya leo damu salama, damu salama, damu salama, damu salama, damu salama. E Bwana Yesu, naomba neema, naomba rehema, naomba neema, naomba rehema. Nimezaa watoto kwa damu hii hii ambayo mimi sijui mwenye damu hii alikuwa na tabia zipi, alikuwa na tabia zipi, alifanya mambo gani, alishikamana na miungu gani, alishikamana na roho zipi. Na damu hii ndiyo iliyonizaa mimi, ndiyo nikaumbwa kwa damu hii hii. E Bwana Yesu, nimezaa watoto kwa damu hii hii. Bwana Yesu ninaomba, Bwana Yesu ninaomba damu ya usalama, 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 damu ya usalama. E Bwana Yesu, usalama wetu uko wapi Bwana kama sio kwako Mwokozi? Usalama wetu uko wapi wewe Bwana kama sio kwako mwenye nguvu? Usalama wetu uko wapi Bwana? Damu zetu haziwezi zikawa salama, damu ya mama huyo haiwezi ikawa salama bila damu yako kuingilia kati. Damu ya Yesu ingilia kati damu ya mama huyo, ingilia kati damu ya baba huyo, ingilia kati damu ya kijana huyo, ingilia kati damu ya binti huyo, ingilia kati damu ya kijana huyo, mtoto huyo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninaidownload damu ya Yesu, ninaidownload damu ya Yesu. Jioni ya leo, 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 iwe ni Jioni ya ukombozi wa damu tena, iwe ni jioni ya ukombozi wa damu tena, damu ya hasara, damu ya matatizo, damu ya majanga, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya ushirikina, damu ya uovu, damu ya uchafu, iondolewe sasa, iondolewe sasa, iondolewe sasa, damu yake ikombolewe sasa, ikombolewe sasa, ikombolewe sasa, by divine authority, by divine authority, by divine authority. Yanda la ba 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 ba, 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 yanda la ba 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 ba. Na Yesu Kristo, jumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa ile inenayo mema kuliko ya Abeli, damu ya kunyunyizwa, damu ya kunyunyizwa, damu ya kunyunyizwa. E Bwana Yesu, ninasimama kama kuhani, e Bwana, mbele za watu hawa, nami ninachota damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa ajili yangu, ninaiweka juu yangu, damu ya Yesu juu ya kichwa cha kila mmoja, juu ya kichwa cha kila mmoja. Damu ya kukataliwa imwachie mama huyo, damu ya kukataliwa imwachie baba huyo, imwachie kijana huyo, imwachie mtoto huyo, imwachie binti huyo, damu ya kukataliwa.
Damu ya umasikini, damu ya mikosi, damu ya balaa, damu ya uzinzi na uasherati.
Damu ya ukahaba, damu ya uasherati, damu ya uzinzi. Yeterere baba baba baba, yeterere baba baba baba, yeterere baba baba baba. Ninatangaza ukombozi wa damu ya mtu, ninatangaza ukombozi wa damu ya mtu. Damu yako ikombolewe sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Damu yako ikombolewe sasa, damu yako ikombolewe leo, damu yako ikombolewe leo, damu yako ikombolewe leo, damu yako iachiliwe, iachiliwe na madeni, damu yako iachiliwe, iachiliwe na uzinzi, damu yako iachiliwe, iachiliwe na uasherati, damu yako iachiliwe, iachiliwe na ubaya, iachiliwe na kukataliwa, iachiliwe na majanga, iachiliwe na magonjwa, iachiliwe, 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 iachiliwe kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Damu yako iachiliwe, damu yako iachiliwe, damu yako iachiliwe na ule uzinzi, damu yako iachiliwe, damu yako iachiliwe, damu yako iachiliwe kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Huolewi kwa sababu kuna mtu ulishiriki naye damu yako ya kutangatanga, yeye anatangatanga, hajaoa huko aliko na wewe huku uliko hujaolewa, hujaolewa, hujaolewa. Mandara baba baba baba, mandara baba baba baba, uachiliwe sasa kwa damu ya Yesu aliye hai.
Naisambaratisha kwa
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Achia maisha yake, toka kwa damu ya Yesu aliye hai. Ropo shatana marianda.